Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, sehemu ambayo sisi sasa hivi tupo ni sehemu muhimu sana katika ibada yetu ya hija, katika zile nguzo za haji ambazo tunazitakiwa kuzitekeleza, na ile kuwa muhimu sana ambayo imeambiwa alhaju Arafa, ndio hapa pahala ambapo sasa hivi sisi tupo, na ni sehemu kubwa hapa kwa kweli, ni sehemu tu katika sehemu ya Arafa. Na sehemu hii umuhimu wake ni kwamba Mtume alifika hapa, na ndio maana unakuta wakati wa siku ya Arafa watu wengi sana wanakuja hapa, na kama tutaamua sote kuja hapa itakuwa ni maafa. Na ndio maana Mtume aliwahi kusema mapema kwamba laqad waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif, mimi leo nimesimama hapa, lakini msijisumbue kila mtu akataka kuja hapa. Popote pale mtakaposimama imetosha. Sasa siku ambayo Mtume alikuja hili jabali, wanasema wana historia, alikuwa katika dhaili ya jabal. Dhaili ya jabal ni yani ni mkia wa lile jabali, inamaanisha ni sehemu hapa hapa chini chini. Akaweka kipando chake na akamwambia Bilal ibn Rabah, istansit nnas, hebu waambie watu wanyamaze. Watu wakanyamaza. Akawaambia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, nisikilizeni vizuri, pengine hatutoonana tena baada ya mwaka huu. Hili neno lilikuwa ni zito sana lililosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mwalimu wangu akamwambia pengine huu ndo mwaka wangu wa mwisho. Ndo mwanzo tunaanza. Asante Sheikh. Anasema Mtume alipofika hapa alimwamrisha Bilali awanyamazishe watu na watu wakanyamaza. Mtume akawaambia huenda tusionane tena baada ya leo, huenda ikawa ndio mwisho wa kuonana kwetu mimi na nyinyi. Maneno haya yaliwapa intiba, ni kama ile kudraw attention yao watu, shingo zikaanza kunyanyuka, wote wakawa wanamwangalia Mtume swalla salam anataka kusema nini. Bwana Mtume akasema maneno haya yafuatayo kwa ufupi sana. Akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha, damu zenu, heshima zenu, nyinyi kwa nyinyi, nafsi zenu ni tukufu sana, ziheshimiwe kama utukufu wa siku yetu hii ya leo, siku ya Arafa. Yaani Mtume anasema watu waheshimiane, wasimwage damu, wasiuane, wasidhulumiane, wasinyang'anyane. Katika khutba refu ambayo tunaambiwa khutba ya Hijjatul Wada, Mtume aliitoa katika sehemu hii hapa. Na ukisoma vitabu vya historia, khutba hii iliyosomwa hapa Haikusomwa hapa peke yake. Ukifuatilia utakuta maneno yale yale Mtume alikwenda kuyasema Mina siku ya Idi ile siku ya 10. Maneno yale yale Mtume aliyarudia tena siku ya 11. Yaani khutba hii iliyotolewa hapa ilirudiwa rudiwa na Bwana Mtume kutokamana na umuhimu. Na hii nataka wale maduati na vijana wanaotoa mawaidha, mashehe waisikie sana, kutokana na kwamba kuna mambo mengine Mtume SAW salam alikuwa anayasisitiza kutokana na umuhimu wake. Hapa kuliteremka ile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan. Aya hii iliposhuka, Mtume SAW salam masahaba zake aliwaona wanafurahi sana wote, lakini mtu mmoja tu alikuwa analia, alikuwa Umar ibn Khattab. Wamuuliza, kwa nini watu wote wamefurahi, wewe unalia? Akamwambia aya hii inaashiria kwamba Mtume atakufa siku za karibuni, kwa sababu kukamilika kwa dini ina maana mapungufu yanafuata. Na kweli Bwana Mtume SAW salam alipoondoka hapa aliishi miezi mitatu kupungua kidogo, hakukaa sana. Na ndio yale maneno yake kila wakati, pengine sitoonana na nyie tena, yakawa maanake kuna maneno aliyokuwa anayasema kila pahali Mtume, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, falaalli la alqakum ba'da ami hadha, pengine tusikutane tena. Na hapa ndipo alipozidisha maneno katika ile takbira, talbia. Talbia sisi tunasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik, labbaik ilaha alhaq labbaik, labbaik la aisha illa aishu al-akhirah. Maneno haya aliyaongeza Mtume akiwa katika sehemu hii, yaani hakuna maisha bora isipokuwa maisha ya wapi? Mtume sasa hivi anahama katika hii dunia, hapa ndipo alipoongeza hayo maneno, la aisha illa aishu al-akhirah, hakuna maisha mazuri isipokuwa maisha ya kesho akhira. Na ndo aya hii ikasomwa, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewatimizeni dini yenu, nimetimiza neema, wa raditu lakum alislam dina. Kisha akaelekea kibla baada ya khutba, mikono yake kamata akawa ameiweka hapa mikono mpaka makwapa yake hivi zikawa zinaonekana. Bwana Mtume SAW salam akionekana anaomba dua. Ndio maana utakuta siku ile Arafa watu wengi wako hivi tu wanaomba, na ni siku ambayo anasema Mtume SAW salam Jibrili alimteremkia akamwambia, wape watu wote walio Arafa salamu kutoka kwa Allah na waambie kwamba wote nimewasamehe madhambi yao. Saidina Umar akauliza, ya Rasulullah, hii ni kwa ajili ya sisi sote hapa? Maanake walikuwa watu 100,000 na kitu, ni sisi hapa peke yetu au ni watu wote? Anasema ni nyinyi na wote watakaokuja baada yenu nyinyi, yani mpaka sisi inshallah, kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya ofa ya mtu kusamehewa madhambi yake yote. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, na siku hiyo ujiandae kwa dua, ulie kwa Allah. Kama mama una machozi yako, hapa ndo sehemu ya kumwagwa machozi, na mbele ya Al-Kaaba na sehemu nyingine zote. Inshallah. Sheikh Zubair, Sheikh Kidago, kidogo tupeni mawili matatu. Sheikh mawili matatu. Kwa tumeshatoka Arafa na ndio hivi tunatoka Arafa, tutakuwa tunaelekea Muzdalifa, Mashari al-Haram. Hapa sunna nini, Mtume SAW sallam alikaa mpaka jioni jua likizama. Tumesema kukaa Arafat ni nguzo ya haji, kupatikana Arafa ni ruknun min arkani al-hajj. Lakini kuna utekeleze wajibu huo, usipotekeleza wajibu huo vile vile kuna penalty zake. Na tunapoondoka tunatakiwa kusali salatul maghrib pamoja na Isha jam'an wa qasran hapa katika nini sehemu ya Muzdalifa. Yani magharibi nasali rakaa tatu, unaona, usije ukatumbukia ukaenda huko. Magharibi rakaa tatu kama kawaida. Baada ya nana ukimaliza kusali rakaa tatu kuna kimiwa, tunasali rakaa mbili za Isha. Jamu taakhir, hii hapa inakuwa jamu taakhir, yani magharibi inachelewa, inasaliwa wakati wa Isha pamoja na Isha, jamu taakhir. Hapa tunasali jamu taqdim, yani Saa nyingine tunafika hapa kuchelewa, kwa hiyo alasiri tunaisali wakati wa adhuhuri pamoja na adhuhuri. Jamu taakhir ni kusali isha pamoja na magharibi wakati wa isha. Jamu takdim ni kusali adhuhuri pamoja na alasiri wakati wa adhuhuri. Tumefahamiana vizuri. Hizo ndio harakati ambazo zinafanyika, na katika hivi viwanja vyote Mtume sala salam alikuwa akizisali raka nne nne zote, akizipunguza akisali raka mbili mbili. Yani tukianza kulala Mina, adhuhuri tutakuwa tunasali raka mbili, alasiri raka mbili ndani ya wakati wake, isha raka mbili, magharibi raka tatu, asubuhi raka mbili kama kawaida. Yani rubaia zote, sala zilizokuwa na raka nne nne zote, tutakapokuwa Mina tutazisali raka mbili mbili, na sala ambazo hazigawiki kama vile magharibi na alfajiri zinasaliwa vile vile. Kwa hiyo magharibi ni tatu kama kawaida na asubuhi ni mbili kama kawaida. Ibada kwenda mbele. Ndugu zangu, tusipoteze wakati. Sisi tumebahatika kuchaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupatikana katika viwanja hivi mwaka huu. Tuitumie vizuri hali hii na wakati huu kufanya ibada. Huenda ikawa pengine pia ndo hija yetu ya mwisho, hatujui. Kwa hiyo
شوف يمين، هذا الطريق، هذا طريق مشى سيدا مزدلفة
kulia kwetu hapo Muzdalifa mpaka mbele huko mkono wa kulia Muzdalifa, hiyo Mashari al-Haram huko.
طريق مشى.
Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, mkitoka Arafati mtajeni Allah sana katika sehemu inaitwa Mash'ari al-Haram. Hapo ndio Mash'ari al-Haram, viwanja vyake vyote. Mash'ari al-Haram ndio hiyo hiyo Muzdalifa, na hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika. Kuna sehemu hapo katikati yake inaitwa Wadi Muhassar. Wadi Muhassar ndio sehemu ambayo yule tembo au ndovu alokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba, hapo akapiga goti, hakuweza tena kuendelea na safari. Na ile alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ilikuwa katika sehemu inaitwa Wadi Muhassar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika pale aliwaambia haraka haraka, hapo sio pale pa kukaa kaa, pala popote ambapo kulikuwa na adhabu Mtume hapendi watu waende pale waanze kuenjoy, waanze kucheka, waanze kufurahi. Wanapenda wapite haraka haraka kuonyesha kwamba sio sehemu ya kufanya maskhara. Kwa hiyo hii sehemu iko katikati kati ya Arafa na Muzdalifa, Wadi Muhassar. Ukiona humu humu pembeni utakuta imeandikwa. Ndugu zangu, hii ndio Muzdalifa. Sasa naingia katika Muzdalifa ambayo tutakuja kusali magharibi pamoja na sala ya Isha, alafu tutalala hapo au tutaupitisha usiku hapo. Hapa palitokea mambo mengi sana ya kuonyesha Mtume ni mtu wa wepesi dini yake. Yeye alilala mpaka alfajiri akasali salatu alfajiri hapa hapa, lakini usiku huo walipewa ruksa wanawake, akina mama, akiwemo Bibi Sauda bintu Zam'a ambaye mkewe Mtume, na Mtume alikuwa na wake zake wote katika hija yake hii, wote alikuja nao, akawapa ruksa baada muntasafi llail, yani saa 6 usiku baada ya kupinduka, waende zao wakapige Jamratul Aqaba. Kwa hiyo ruksa hiyo ilitoka na hiyo mpaka leo inatumiwa. Watu waliokuwa wazito, wanawake waliokuwa nini, wasipitishe usiku wote, wanaweza wakaondoka. Pia hata kabla ya alfajiri Mtume aliwapa ruksa akina Usama bin Zaid, na ambaye Usama bin Zaid ndo alikuwa pamoja na Mtume kutoka Muzdalifa ya Arafa mpaka hapa Mashari al-Haram katika ngamia wake. Kwa hiyo nao wale vijana akina Abdullah ibn Umar na wengine vijana wa Quraish wote walipewa ruksa kwenda kupiga jamra tu na kusali alfajiri Mina mapema mapema. Kwa hiyo ruksa hiyo inatumika na mpaka leo wapo wanaolala hapa Muzdalifa na wapo ambao wanapita baada ya muntasafi al-lail wanakwenda kupiga Jamratul Aqaba kabla ya alfajiri, yani siku ya 10 ile. Na hapa pia ndo pahala ambapo wanaokota vile vijiwe. Mtume
هذا نهر زبيدة يجي من إيران.
Nahru Zubaida, huu ukingo huu mnauona hii Nahru Zubaida, mkewe Harun Rashid aliona kuna shida sana ya maji, mahujaji kupata maji sehemu hii, akaweka huu channel hii mnaiona hapo, Nahru Zubaida.
Metro train.
Na treni upande wetu wa kushoto huku kuna treni ya Mashari al-Haram ambayo inapeleka mahujaji. Ndugu zangu, hizi zote ni sehemu za kihistoria.
Mwanamke wa Kiislamu aliona mahujaji wanapata shida, akaweka channel hii ya maji. Na pia tumesoma katika historia kwamba Suleimani al-Qanuni ambaye mke mmoja katika mafalme wa Ottoman Empire, Daulatul Uthmaniya ambayo imeanzishwa na kuasisiwa na Uthman ibn Ertugrul, naye mkewe pia alikuja kutia mkono hapa na kusaidia wanawake wa Kiislamu na kusaidia mahujaji wasipate shida. Suleimani al-Qanuni ni mtu mkubwa sana kule nyumbani kwetu Tanzania. Nimeona moja katika channel zetu kunaonyesha mchezo unaitwa Sultan. Sultan wanamzungumzia Suleimani al-Qanuni. Yule ni mwanahistoria, ni mtu mkubwa sana katika historia, lakini maalasafi shadid mchezo ule unaonyesha kama ni mtu wa kupenda sana wanawake na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue historia. Mke wake ndo alokuja kusaidia katika channel hizi za maji vile vile, na Suleimani al-Qanuni alifanya renovation Masjid al-Haram, Masjid al-Nabawi, Masjid al-Aqsa, na yeye ndiye alipigana vita vikubwa sana ambavyo vilikuwa vita vya msalaba vilivyokusanyika na nchi nyingi. Belgium ilikusanya sehemu ya Ufaransa, Italy, Spain, Sweden, nchi karibu zote ziliungana na Vatican kumpiga vita dola Uthmania, na ilikuwa ni mwaka 1526, 1526, vita vya Muhakis, na ikaanguka nchi inaitwa Budapest na Belgrade, leo Croatia. Zote hizi ni
Start Muzdalifa start.
hapa ndo inaanza Mashari al-Haram, Muzdalifa. Kwa hiyo nayo kila pahali kuna mipaka yake, zote hiyo ni Muzdalifa.
كل مزدلفة يا
Watukufu mahujaji, hizi sehemu zote hizi zitakuwa kumetawanyika Waislamu kila pahali, na ni vizuri ukaziona ukazijua. Pengine siku hiyo utakuwa na wenzako, yani inaweza ikatokea tu, lakini sio mara nyingi. Labda umepotea, utajua leo ni siku ya Arafa, naenda zangu Arafa. Ukitoka Arafa na kuja zangu Muzdalifa, kutoka Muzdalifa na kuja zangu Mina, basi unajua ratiba yote hii. Nimesema tu by the way, lakini hakuna mtu atakayepotea. Lakini ikitokea labda mtu haoni wenzake siku ya 9, fanyaje? Nenda zako Arafa, kaa Arafa, njoo zako Mina, fanya ibada nyinginezo, usisubiri watu. Kwenda zake Madina. Wakati anahama alikuwa ameandamana na sahibi yake mkubwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clay Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.